Kufikia Januari 23, kwa maana ya jana, tulikuwa na confirmed cases mbili, ambayo mmoja kwa bahati mbaya imefariki. Lakini pia tumeendelea na zoezi la ufuatiliaji wa wale ambao walikuwa ni contacts, ambao kwa ujumla wake au contacts wako 281. Kwa bahati nzuri mganga mkuu,
Labda utuambie contacts ni nani?
contacts hawa ni wale ambao wanakuwa jirani na wale ambao tayari wamethibitika kuwa na ugonjwa. Kwa hiyo kiutaratibu, kwa kuwa ugonjwa huu ili kuweza kuonekana ni kati ya siku 2 mpaka 21, basi hawa huwa tunawafuatilia kwa kipindi cha siku 21 ili kujiridhisha kama wao wamepata maambukizi au la. Na kwa hivi sasa tuna wenzetu ambao tumewaweka kama ndio wahisiwa wakuu katika kituo chetu cha matibabu ambacho ni hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo, wako 15 ambao wanasubiri kipimo cha pili. Kipimo cha awali walikuwa na majibu hasi. Na kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tuliweza ku-identify maeneo 13 ambayo tunatumia kwa ajili ya isolation ya wale ambao wanakuwa ni contacts ambao 281.
Tutumie nafasi hii kwa sababu pia na vyombo vya habari vipo kueleza kwamba ni kweli tatizo lipo, lakini hatua zote stahiki zimechukuliwa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Tumesikia mkoa wa Kagera ndio, lakini tatizo hili liko katika wilaya ya Biharamulo. Lakini katika wilaya yenyewe ya Biharamulo ni kata 2 kati ya kata 17. Kwa natamani sana huo ujumbe uende vizuri ili tusisababishe taharuki na hofu ambazo hazina sababu. Wakati nakuja huku tulikuwa wote na wenzangu wote. Sijui kama mliona kuna shughuli yote ambayo imesimama. Shughuli zinaendelea. Na hii inatuonyesha kwamba tunaweza kuendelea na shughuli wakati tukizingatia kanuni zote za afya ambazo zinatusaidia tusiweze kueneza haya maambukizi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilitamani sana wanahabari mkibebe, kwa sababu kumekuwepo na uoga, taharuki, kana kwamba nchi yote imesimama. Shughuli zinaendelea, lakini tunalo jukumu la kuelimisha wananchi ni nini wanatakiwa kuzingatia ili wafanye shughuli zao wakijihadhari wasiweze kupata maambukizi ya aina yoyote. Mheshimiwa DC, binafsi kwa kweli nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa mkoa wa Kagera na wilaya yako ya Biharamulo na watumishi wote wa sekta ya afya, lakini watumishi wetu ambao ni watumishi wa afya ngazi ya jamii, community health workers, ambao tumesikia hapa taarifa wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watendaji mbalimbali. Haya yote yanafanyika kwenye kata, kwenye vijiji. Tunao viongozi wetu wa ngazi ya vijiji, wenye viti wa vijiji, tunao watendaji wa kata, wote wamefanya kazi. Katika mapambano kama haya au kukabiliana na majanga kama haya, kitu cha kwanza ni elimu. Elimu. Na nikisema elimu namaanisha elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tutaendelea na tumepata wadau, tutaongeza nguvu. Tuendelee kuelimisha wananchi. Wananchi hawatakiwi kusitisha shughuli zao za kiuchumi, lakini wanatakiwa kujua wanazifanyaje katika mazingira ambayo yatawafanya wao wawe salama, wao na wenzao. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa DC tutaliwekea mkazo. Tumejipanga kutoa elimu kwa njia mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kupitia wanahabari. Hata hapa wanapochukua hizi habari pia maana yake ni kwamba watapeleka elimu huko wanakoenda, lakini kupitia masoko, mashule, maofisi na maeneo mengine yote tutapeleka elimu kote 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 kote, wananchi wajue. Wanatakiwa kujua tunayo mazoea yetu, tumezoea kusalimiana kwa kushikana mikono, kwa kusogeleana, kwa kufanya nini. Sasa hivi itabidi tujifunze. Huu ugonjwa lazima tujifunze jinsi ya kuishi. Ndio tumezoea kukumbatiana, tunasalimiana, lakini sasa ndio ugonjwa unatutaka tuchukue hatua hizo stahiki za kuepuka migusano au yani kugusana ambako sio kwa lazima. Lakini pia Mheshimiwa DC, tutaendelea kuimarisha mifumo yetu ya afya hasa katika ngazi ya jamii.
Mheshimiwa DC, huwezi kuongelea afya bila kuongelea ngazi ya jamii, kwa sababu anayeanza kusikia dalili sio lazima awe hospitali, sio lazima awe kituo cha afya, mtu tu yuko nyumbani. Sasa tutaendelea kuelimisha wananchi, wanapoona kitu gani watoke waende kwenye vituo vya tiba, waende mapema ili wapate nafasi ya kupimwa, na kama kuna changamoto tuigundue mapema. Yapo mazoea ambayo tunayo. Ukisikia kichwa kinauma, ukijiona una homa, ukiona nini, unaanza kwanza, utaanza kutafuta mitishamba. Utachukua pale dawa yako ya mitishamba uchemshe unywe. Unaendelea ujisikii vizuri. Unaenda we utajifukiza. Hujisikii vizuri. Unaenda we utaenda ukanunue paracetamol. Hujisikii vizuri. Sasa huu ucheleweshaji huu ambao tunaufanya wakati mwingine ndio unapelekea by the time tunakuja kugundua kwamba mtu anaumwa, muda umeshapita.